Nafsi ya binadamu ikishatoweka ni vigumu sana kuirudisha, Martin. Yesu alikuwa akifufua wafu. Tumsubiri hata akirudia, sidhani kama atakuja kufanya haya ambayo tunafikiria kwa sasa.
Niamini. Sikuplani kumuua wala nini. Niamini nachokisema. Plani yangu ilikuwa ni kwamba nimpe mateso tu, mateso ya moyo. Imetokea kama ajali, ajali zingine ni ajali. Niamini kabisa, naomba niamini yani.
Nifanyeje sasa, Dr. Martin?
Nimekuita kwa ajili ya msaada, nisaidie. Kama uwezi basi nifichie tu siri.
Okay. Martin, nipo tayari kukusaidia, lakini ufuate masharti yangu nitakayokuambia kwamba hautaweza kurudia tena hayo.
Naona umeshindwa kunisaidia. Ondoka.
Ina maana hutaki msaada wangu?
Ungekuwa najua hivyo ungenisaidia tangia mapema. Sikia. Naomba uondoke.
Okay.
Senko. Hii. Mpaka namekuwa mwepesi kabisa. Ngoja nafunge vizuri. Hapo sawa sasa. Yaani ukienda choloni hadi unakuwa mwepesi, unakonda kabisa.
Tatizo unakula sana.
Kula lazima, kuoga hiari. Yaani wanafikiri Senko mume wangu. Wakati sisi tuko kwa bosi, tulikuwa tunakula mpaka tunasaza. Hi.
Sasa hapo umeanza kunikumbusha. Unajua nakumbuka yale machapati mazito.
Subiri na kuambie. Aha. Yaani yale machapati nalikuwa nikipika mimi.
Hayo hayo.
Wewe choloni mwezi mzima. Sikiliza nakwambie. Wa mtu aliisha sema kwamba alikuwa ni Shaba ni Robert Gonga. Akasema kwamba hivi, leo mtu anapuuza makombo yaliyosazwa, kesho mwenyewe huoza ni chakula cha mafunza. Bosi kweli amekufa.
Lakini mke wangu, inawezekanaje aanze mama, aje mwanamke, mtoto na hata bosi pia?
Aha.
Nahisi kuna kitu katikati kinaendelea.
Kabisa.
Kuna nini hapa kinaendelea?
Haiwezi kuingia kabisa kuna akili. Yaani kabisa wamekufa hivi hivi. Mama, mke, mtoto, bosi. Utafikiri ugonjwa wa ngoko.
Alafu kinachonichanganya sasa, baada ya bosi kufa na familia yake pia kwa ujumla, kuna baadhi ya ndugu zake walimtenga. Na hata kabla ya kufa walishaanza kumtenga
Kabisa. Marafiki zake wote. Hata Thomas, na Thomas si unamkumbuka?
Asa yule mwenye kipara yule daktari. Sasa hivi simuoni, sikumuona tena.
Dokita.
Wakati mwanzo alikuwa anaingia na kutoka, anaingia na kutoka, lakini sikumuona.
Yaani ndio imeshangaza, hamu alikufa kwa mawazo.
Huu mzunguruko wote itakuwa kuna watu wamesababisha. Lakini mke wangu, kama kuna kitu katikati kimejificha, ipo siku kitakuja kugundulika.
Kabisa.
Yaani hainiingia akilini hata kidogo.
Itaingia siku moja. Unafikiri baby?
Kwani kifo cha bosi hivi mke wangu, kwanza una
Wewe acha. Unajua wakati mwingine mtu kama kukufa inakuwa kama bahati kwa wengine. Unafikiri tungejioa? Senko.
Yaani mke wangu, unajua muda mwingine mke wangu wangu unanifurahishaga kwa sababu waga unaongea pointi ambazo zinasuuza moyo wangu. Hebu nibusu kwanza kidogo.
Kweli? Nakubusu. Wapi?
Popote tu.
Hapa ndio sasa wapi?
Sasa mbona tunatoboa?
Bana.
Ametoboka.
Yaani kama kuna msumari.
Ametoboka.
Yes, kama kuna msumari.
Ehi. Hamna busu mpya hiyo. Kwani ulishawahi kuipata toka umekutana na wa mtu?
Sijawahi, lakini waga nalisikia London.
Sasa tulali.
Sasa na mimi unisindikize kwanza huku nikajiblekishe.
Aha. Kabisa. Acha nikubebe.
Haya, twende.
Nakujua wewe. Bila kuna nini? Haulali.
Wewe ndo kama hivyo sasa.
Ni kweli, lakini mke wangu, hakuna tukio la msiba au kupotelewa na mtu ambalo limeniumiza kama la rafiki yangu Devi.
Najua mume wangu.
Devi alikuwa mtu wa watu na mara nyingi alikuwa anapenda sana kunielezea kuhusu future yake. Devi alikuwa hapendi kabisa masiara na utani wakati wa kazi. Alipenda sana Devi kusaidia watu, lakini inaniuma sana, maana mpaka sekunde yake ya mwisho ya uhai wake amepitia mambo magumu na mazito na hajaweza kufurahia maisha kama wengine ambavyo tunafanya. Hakuna kitu kama hiki maishani kitapita. Sitaacha kulikumbuka tukio hili. Na ni kweli unachosema mke wangu, lakini kama Mungu angekuwa anaweza kushuka, mimi ningemuuliza kwa nini amefanya hivi? Maana Devi hajafurahia maisha kabisa kama sisi tunavyofanya.
Huwezi ukajua Mungu ana makusudi gani au anapanga nini, kwa sababu sisi tunapanga, lakini maamuzi yote na kila kitu kiko kwenye mikono ya Mungu. Kwa hiyo cha muhimu ni kuvumilia tu, tuone huko mbeleni itakuwaje.
Ya, ni kweli. Maana hata ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, Mungu anatuambia tumshukuru yeye kwa kila jambo. Haina budi kushukuru kwa kila kitu. Imeniumiza mno na sitasahau hili tukio kamwe.
Ukisema hivyo utakuwa unakufuru, na ni kama kazi ya Mungu ina makosa. Kazi ya Mungu huwa haina makosa. Utakuwa ni kama tu unakufuru. Cha muhimu hapa ni tuombe dua, Mungu atusaidie tugange yajayo, kwa sababu yaliyopita si ndio ile.
Lakini Mungu angeweza kushuka hapa, ningemuuliza kwa nini Devi kapitia yote mpaka akachukua uhai wake.
We don't talk like that, my husband. Deep down me, I understand how you feel. Because any man in your position, any man in your shoes would have felt the same way. So just take it easy. Let's pray and see what future hold for us. That's all I can say for now.
Ya, ni kweli. Maana hata ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, Mungu anatuambia tumshukuru yeye kwa kila jambo. Haina budi kushukuru kwa kila kitu.
Aya, basi kaoge, sisi tukuandalie chakula.
Ni sawa, asante.
Nimesikia basi anaongea na maneno yote. Ila nimeshindwa kumuelewa.
Kwa nini?
Hivi ana pretend kwamba alikuwa anampenda nani rafiki yako Devi. Hana lolote.
Kwa nini?
Kwamba kaka umfahamu mke wako vizuri au?
Hebu tulia.
Tutaongea hayo siku akiwa yupo sawa.